Kama unakumbuka vizuri, juzi ilikuwa ni Novemba 14, 2021 kupitia YouTube channel yetu, lakini pia kupitia Instagram account yetu ya Rick Media TZ, tuliweka taarifa ya Harmonize kuwa kwenye penzi jipya na mrembo kutoka nchini Australia. Of course ilikuwa ni exclusive kupitia Rick Media, tulikuwa tumepenyezewa hiyo story. Sasa leo ikiwa ni Novemba 16, 2021, Harmonize ameamua kumweka wazi mpenzi wake huyo kwa kumwandikia ujumbe mzuri sana kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Imekuwa ni siku poa sana kwa mashabiki wa Harmonize kwa sababu baada ya Harmonize kuachana Kajala leo akawa yuko idle idle tu. Unajua mtu anapokuwa yuko idle mambo mengine pia yanakuwa hayaendi. So Harmonize sasa hivi amemtambulisha mrembo anayefahamika kwa jina la BRIANA kutoka nchini Australia kama mpenzi wake mpya ambaye amerithi mikoba ya Kajala Masanja, mwigizaji ambaye aliachana naye katika kwa vita kubwa sana. Mambo mengi yalitokea kwenye kuachana kwao wawili hao. Karibu sana, hii ni E-Trending, sehemu pekee ambayo tunakupa habari mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania, tukiwa tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, ambao kwa sasa wana simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 17 ambao unaweza kuipata kwenye maduka yote ya Tecno, bila kuwasahau Webline Computers, wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zozote. Unaweza kuwacheki pia Instagram, unapatikana kama Webline Computers. Harmonize bwana ambaye yupo nchini Marekani amemaliza ziara yake vizuri ambayo imedumu kwa zaidi ya mwezi mmoja, na yani takriban miezi miwili. Tour yake hiyo nchini Marekani imeweza kumalizika na alitangaza juzi kati kwamba amemaliza ziara yake hiyo, na Harmonize hajataka kurudi hivi hivi Tanzania. Pia ameweka wazi mpenzi wake mpya ambaye anafahamika kwa jina la BRIANA. Ni tetesi ambazo zilianza kwenye mitandao ya kijamii, lakini kupitia exclusive ya Rick Media tulikuwekea kile ambacho ulikuwa ukifahamu kwamba Harmonize yupo na date na mrembo mpya anaitwa BRIANA kutoka nchini Australia. Sasa Harmonize leo ameamua kuweka wazi kwa mashabiki wake kwamba yo, nipo kwenye mahusiano mapya, nimependa tena jamani, mashabiki zangu, nimependa mimi Harmonize Konde Boy Jeshi. Na ameweza kuandika ujumbe huu hapa mzuri sana kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Harmonize ameandika, be waiting for this moment to tell everybody what you mean to me. I just want to love you in this life and respect every woman like sister, friend, auntie, mom. Promise to be there for you for your lifetime. Melewa? Welcome to my world, Queen B, Brianna underscore TZ. Yes, mrembo huyu anaitwa BRIANA bana. Harmonize ndo amemchagua kurithi mikoba ya Kajala Masanja ambaye ameachana naye miezi kadhaa iliyopita. Na kiufupi tu Harmonize anasema kwamba nilikuwa nasubiria kwa hamu sana siku kama ya leo, nilikuwa nasubiri kwa hamu sana wasaa huu kumwambia kila mtu una maana gani kwenye maisha yangu, nahitaji kukupenda na nakuahidi kuwa wako daima. Lakini pia mrembo huyo BRIANA hakuwa nyuma, akaamua kumjibu Harmonize kwa kumwandikia kwamba nina furaha kuwa nawe kwenye maisha yangu. Short tu ameandika kwamba you mean so much to me baby, I'm so glad to have you in my life. Umeelewa? Jumbe hizo za mahusiano, za mapenzi, za Harmonize na mpenzi wake mpya anayefahamika kwa jina la BRIANA. Harmonize bana, nikwambie tu kwamba juzi kati pia alikuwa ameandika kuhusiana na swala zima la kufollow watu na kuunfollow watu. Harmonize aliweka wazi kwamba anataka kuunfollow watu na wasijisikie vibaya kwa kuunfollow kwa sababu anafanya hivyo kwa ajili ya mpenzi wake. Na Harmonize amefanikiwa kumaliza watu wote ambao amewafollow kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, na amemfollow mtu mmoja tu ambaye ni mpenzi wake anayefahamika kwa jina la BRIANA. Harmonize ukiangalia kwenye page yake alikuwa amewafollow watu 900 na lakini sasa hivi amefollow mtu mmoja tu, BRIANA. Harmonize ameanza kwa kasi sana. Mapenzi yake haya ameanza kwa kasi sana. Nikusomee tu comment za walimwengu ambao wamepita wameacha comment kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Saum Chapole amepita amecomment, kaka kapenda tena. BRIANA, Joso Mipango, tunaanzia wapi sasa? Mwingine amepita amecomment, anaitwa Diana anasema I need boyfriend and love. Mwingine amepita amecomment anaitwa Kicheko, anaitwa Kicheko Bandia, ameandika oya kimenuka nitieni Kajala. Mwingine anaitwa Eric Generation amepita amecomment tumkumbuke Mungu jamani. Mwingine amepita anaitwa Lulu, huyu amecomment mtaachana tu, utafollow wa Tanzania wenzako. Ameweka na emoji za kucheka. Ni comment za mashabiki bwana, au sio? Lakini Lulu pia amepita amecomment, amemalizia amecomment tena Harmonize wewe ndo nini kufollow kuunfollow watu wote bana, inakuwaje Harmonize umeweza kufanya hivyo?
Umeelewa? Mwingine amepita amecomment akizingua tu njoo nikupe mganga wa Mombasa umroge. Of course Harmonize amekuwa ni mtu fulani ambaye akiingia kwenye mahusiano bwana amekuwa ni expose sana, anaonesha anapenda sana kwa kile ambacho amekuwa akipost kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mahusiano yake mapya ambayo anakuwa anayapata. Hata kwa kipindi cha Kajala alionyesha hivyo pia, mapenzi moto moto na Kajala. At the end of the day mambo yakaenda mlama kati ya wawili hao. Niendelea kusomea comment za watu. Mwingine anaitwa Ezekiel Munanda amecomment kwamba maisha ya mitandaoni ndo maana huwa unaachwa afu uanze kulialia. Haya, nyau wewe. Mwingine amepita amecomment ni vuruge ni kuvuruge, amecomment kwamba hatari, ila ndugu BRIANA hauna mtoto maana kakaangu namuelewa mwenyewe. Unakumbuka ile sakata la Harmonize na Kajala kuhusiana na issue nzima ya mtoto ambaye ni Paula, baada ya Harmonize kushutumiwa kwamba alikuwa anamhitaji kimapenzi, anamtaka kimapenzi Paula, na sekeseke likaanzia hapo, wawili wakaachana, wakapelekana hadi polisi, mambo yakawa mengi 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 mengi. Lakini pia mwingine anaitwa Jdon.tz amepita amecomment, huyu demo umempata kwenye show na alikuja kama shabiki na kazi yake kubwa ni mdumu wa hoteli moja hapa Dallas, namfahamu lakini sio mbaya, hongera. Comment ya shabiki huyu anakuambia huyu manzi ni mhudumu tu wa hoteli. Kwani ni vibaya jamani mtu kumpenda mtu ambaye anafanya kazi hotelini? Sio mbaya. Sio mbaya. Mapenzi bwana. Mapenzi ni kitu cha kawaida sana kutokea mambo kama haya. Kama mtu akapenda mtu wa kawaida tu kwa sababu anachokiamini yeye ni kwamba anapata upendo ambao yule anahitaji kwenye maisha yake. Mwingine tu the underscore custom amepita amecomment hapa, Makonde kwa PC hii pewa ulinzi na FBI. Pia sanamu lako lijengwe kwenye kila kituo cha daladala Dizim na kwenye magari yote picha yako ichorwe. Wewe ndio msanii pekee nchi hii. Go Konde, go Konde. Comment ya shabiki huyo Harmonize kuhusiana na penzi lake hilo jipya. Mwingine pita amecomment tattoo yake tumchore wapi jamani? Jamani sasa wa Makonde tuna fujo. Harmonize amekichafua kwenye mitandao ya kijamii, au sio? Mwingine pita amecomment, Harmonize una fight sana kuufikisha muziki wa Tanzania to the world, ila kinachokuangusha ni kubishana na watu. Try to be you, prove them wrong. Ila shemeji yetu umegusa pazuri. Comment ya shabiki huyo, shabiki kindakindaki wa Harmonize anaonekana kabisa huyu, mpaka kaacha comment kama hii hapa, au sio? So story kubwa ya leo ambayo imetrend sana ni hii hapa ya Harmonize kuingia kwenye mahusiano mapya na mrembo kutoka nchini Australia, anafahamika kwa jina Brianna_TZ. Kama umemcheki mrembo huyu unampa nyota ngapi? Mimi kwa upande wangu bana yuko vizuri kuanzia muonekano, kwenye muonekano hatujui tabia zake, ila kwenye muonekano yuko vizuri. Ni mzungu fulani hivi wa kwenda sana, mwenye umbo lake. Unajua ni wachache hawa rangi nyeupe kuwa na maumbo. Lakini huyu mrembo bana ana umbo fulani zuri sana ambalo limemkamata Makonde mmoja kutoka Tandahimba, anafahamika kwa jina la Harmonize. Yes, mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Tufuate huko kwa ajili ya kupata story mbalimbali za burudani. Bye bye.